Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ila yawmiddin wa ba'd. Watukufu watazamaji na wasikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutukutanisha katika halaka yetu hii ambayo tunaendelea, lakini kwenye halaka hii ya leo tutazungumzia na kuangazia katika tukio lililoshtua dunia nzima ambalo limetokea ndani ya mwezi huu wa pili mnamo tarehe 8 Februari, tukio ambalo lilitokea pale nchini Uturuki kusini na pia kaskazini mwa nchi ya Syria. Ni tukio la mtetemeko wa ardhi ambao dunia nzima ilishtuka na kufadhaika. Miji kadhaa wa kadhaa iliyopigwa na mtetemeko ya ardhi katika nchi mbili hizi nilizozitaja, hasa katika miji ya Kahraman Marash na mji wa Gaziantep, mji wa Hatay na miji mingine mbalimbali upande wa kusini mwa Uturuki, lakini pia miji ya Halab, Idlib na mingineyo katika kaskazini mwa Syria. Ni tetemeko la ardhi ambalo limekuwa ni la historia na ni kubwa ambalo halijawahi kutokea katika historia inayojulikana ya pale nchini Uturuki na Syria, kwani ilifika katika viwango vya upimaji mtetemeko wa ardhi kwenye kiwango cha Richter, yani 7.8, ambacho ni kiwango kikubwa sana cha hali ya juu ambacho kinaleta maafa na maathiriko makubwa sana, na ndio maana idadi ya walioathirika ilikuwa ni kubwa sana, imepanda na bado pengine inaendelea kuongezeka mpaka hivi leo tunapozungumza. Idadi ya waliokufa upande wa Uturuki imekaribia watu zaidi ya 25,000 na bado idadi inaendelea, na upande wa Syria ni watu zaidi ya 6,000 na bado pia idadi inaendelea. Kwa maana hiyo tunazungumzia zaidi ya watu 30,000 ambao wamepoteza maisha yao, mbali na nyumba au majumba ambayo yameporomoka katika sehemu mbili zote hizi, majumba yanayokadiriwa kwa zaidi ya majumba 5,000 katika sehemu zote mbili hizi yakiwa yameathirika kubomoka ama kuporomoka, na bado athari zinaendelea na majumba mengine yanaendelea kuporomoka. Kwa hakika ni tukio ambalo limeshtua watu wote duniani, mashariki, magharibi, kila nchi, kila bara katika mabara ya ulimwengu huu. Kwa hivyo kwanza kabisa nichukue fursa ya kuwaombea dua wale ambao ni waathirika, kwa maana waliopoteza maisha yao katika mtetemeko huu wa ardhi pande zote mbili za Uturuki na Syria, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie wote wawe ni mashahidi mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ij'al dhahayana shuhada indak, kwani adhabu hii ambayo imewashukia au mtihani ambao umewafikia ni mtihani mkubwa sana, lakini kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake au mojawapo ya hadithi yake ni kwamba wanaokufa katika mitetemeko ya ardhi wanakuwa ni mashahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala uwatakabali na uwapokee wote waliokufa katika mtetemeko huu wa ardhi wawe ni mashahidi kwako wewe. Lakini pia tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala uwajalie wale ambao wameumia na waliojeruhiwa, uwape shifa ya haraka, uwape ponyo ambalo litawasahulisha haya yaliyotokea. Lakini pia tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jamaa, familia na marafiki ya wote walioathirika kuzidi kuwapa subra na faraja na maliwazo mema, ili waondokane na janga kama hili. Ni janga kubwa sana ambalo limewahi kufika ndugu zetu binadamu na ndugu zetu Waislamu katika nchi mbili nilizozitaja. Kwa hakika matukio haya ni matukio ambayo yanaleta makumbusho makubwa sana ya kujifahamu na kujielewa sisi kwamba ni binadamu ambao tuko hapa duniani katika safari yetu fupi ya mapito na tunaelekea katika maisha yaliyokuwa ni ya milele ya kudumu. Kwa hivyo pia tunatupa mafunzo makubwa sana kwamba tunapokuwa katika ardhi hii au kwenye juu ya mgongo huu wa ardhi, tuwe tunakaa na watu kwa uzuri kabisa, tusiwe na viburi wala na njia yote ile ambayo ni kudharau binadamu wenzetu wengine, kwa sababu sote tuko katika hali ambayo ni ya kutisha na tunaweza tukaondoka wakati wote. Lakini kuna jambo au mambo kadhaa ambayo yamejitokeza kwenye tukio kama hili au matukio kama haya ya mtetemeko ya ardhi, kwa sababu watu wengi huwa wanaulizana ni kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala atume adhabu yake kama hii au mtihani kama huu, na kwamba je, mitetemeko hii ya ardhi Ni adhabu au ni mtihani? Majawabu yanapatikana kwa kila upande. Unaweza ukasema ni adhabu kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala naye pia huwa ana hasira zake ikiwa kumetokea mambo ambayo hayakumridhisha na pengine imetokea, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ana njia zake za kuleta mitihani kwa waja wake wema, ili wazidi kurudi kwake na kumkimbilia na kumlilia, lakini pia kutoa kama ni onyo kwa wengine ambao pengine hawafikia jambo kama hili, ili nao wawe katika hali ya tahadhari na warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni wazi katika matukio yaliyojitokeza baada ya mitetemeko hii ya ardhi kwamba hili jambo lilikuwa ni mtihani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ametuletea sisi waja wake hapa duniani, hasa kwa ndugu zetu katika nchi mbili hizi za Turkia na Suria. Kwani katika waliokufa kwanza wote, kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakuwa ni mashahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni fursa kubwa sana ambayo kwa Muislamu sawasawa hakika huwa anatafuta fursa ya kuwa shahidi. Kwa hivyo wao wamepata fursa kama hii, japo hawakukusudia, lakini bila shaka yote kwa sasa huko waliko watakuwa wanafurahikia kwamba wamepitia njia kama hii, au Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapitisha katika njia kama hii, na watakuwa wanafurahika, wanafarijika na wanaona raha sana, bali watakuwa wanatamani kwamba na wenzao wengine ambao hawakutangulia mbele haki walikuwa wametangulia pia, ili waende wakaone zile raha ambazo wao huko wanaziona. Kwa hivyo hili ni jambo la kutia faraja, na wote waliotangulia mbele haki katika matukio kama haya watakuwa ni mashahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kumekuwa na matukio mengine mbalimbali kwa wale walioweza kuokolewa. Wengine wameokolewa baada ya masaa kadhaa, wengine baada ya masiku kadhaa. Kuna watu wameokolewa pengine baada ya wiki, wengine zaidi ya wiki wamekaa huko, watu wazima, wadogo, mpaka watoto wachanga. Matukio mengi sana, kwa kila tukio lina fundisho ndani yake. Miongoni mwa mambo ambayo yamejitokeza na yamesikika na watu wamefuatilia ni kwamba wale waliokwenda kuokolewa, wengine wanasema tulikuwa tunakaa kule tunahisi tunaletewa chakula, tunakula, tunaletewa maji, wamo ndani ya miporomoko chini ya vifusi, lakini walikuwa wanahisi kwamba wanakula na wanakunywa na wametolewa, wala hawakuwa wanajisikia maumivu wala hawakuwa wanajisikia kiu au njaa. Nini, yani maswali mengi sana, nani ambaye alikuwa akiwapelekea chakula, akiwapelekea maji? Yani jawabu ni moja tu kwamba ni malaika ambao walikuwa wametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamekwenda huko, hasa kwa watoto wengine wadogo kabisa. Tumeona watoto wadogo wanatolewa huku wakiwa wanacheka kabisa, baada ya siku tatu, wengine siku nne huko ndani, nini, wanacheka wanafurahika, ni kama kwamba wametoka kwenye matembezi yalikuwa ni mazuri. Wakati huku nje watu wanaona hawa wametolewa au wameokolewa chini ya vifusi, lakini wao walikuwa wana raha kabisa na tabasamu nyingi sana. Lakini pia pamepatikana visa vingine vya waliokutwa wameshakufa, baada ya zaidi ya wiki wanakwenda kuokotwa maiti zao, zimekutwa maiti kama zile zinatoa harufu za miski mzuri za kuvutia, yani manukato ya hali ya juu kabisa, ambao wengi waliofika pale hawajawahi kusikia manukato kama hayo. Yametoka wapi? Yani maswali mengi kama haya yamekuwa yakijitokeza. Kuna visa vya wanawake ambao wamejifungua, mama mzazi anajifungua akiwa chini ya kifusi huko, alafu baada ya kujifungua yeye anatangulia mbele ya haki, lakini mtoto wake ambaye amebaki hai kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtoto amekuja kuokolewa, kitoto kichanga kabisa ambacho kimezaliwa, hata kile kitovu chake bado hakijakatika kwenye kitovu cha mamake, lakini ameweza kuokolewa na akachukuliwa mpaka kitoto hiki kikapewa jina, kinaitwa Aya, yani ni miujiza. Kwa hakika miujiza iko mingi sana ambayo imejitokeza, na yote haya ni masomo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea ili tuweze kufaidika na tukio kama hili na tuwe katika mahali ambapo ni pazuri. Lakini pia kuna vitoto kadha wa kadha ambavyo vimeokolewa au wameokolewa bila kuwepo na wazazi wao, wametoka katika hali ambayo wao wenyewe sasa wanafarijika. Tumesikia matukio mengine vya watoto wanakuja wanasema, au mwanamke anakuja anasema, njooni mnisaidie mkaniokolee watoto wangu wako chini ya kifusi kule. Watu wanakwenda wanafukua mpaka wanafika chini, wanakuta watoto wadogo sana wanaokoa. Alafu baada ya kuokoa wanamtafuta yule mwanamke, anasema njooni mnisaidie mniokolee watoto wangu, hawamuoni yule mwanamke, amepotea au ametoweka.
Wanauliza watoto, mama yenu yuko wapi? Wale watoto wanasema mama yetu sisi alikufa miaka 4 iliyopita. Ala, kumbe huyu mwanamke alikuja kusema njoni uniokole watoto wangu, yani si mama yenu. Wale watoto hata hawana habari wala hawamjui. Jawabu ya tukio kama hili ni wazi kwamba yule mwanamke alikuwa ni malaika amekuja kutoa taarifa ili wale watoto waende wakaokolewe. Matukio kama haya kwa hakika yamekuwa ni mengi sana, mengi sana. Lau tutaanza kuyaelezea muda hauto turuhusu, lakini kila kitu kinachojitokeza kule sasa kinaleta somo kubwa sana kwa sisi, na tunapata kumuelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi na kuelewa miujiza anayotutumia anayotuletea sisi katika matukio kama haya. Lakini pia tunafahamu kwamba baada ya matukio kama haya Waislamu duniani kote na hata wasiokuwa Waislamu kwa kuwa walishtuka sana, watu waliamka na wakajitolea kila mtu kwa kile alichoweza kwa ajili ya kwenda kusaidia ndugu zetu pale nchini Turkia na Syria. Nchi kadha wa kadha ambazo zimejitokeza kwa ajili ya kwenda kusaidia, kila nchi kwa uwezo wake. Kuna nchi ambazo zinatambulikana kwamba ni nchi ambazo zinaongoza kwenye misaada ambayo imepeleka, kwa mfano kama nchi ya Qatar, waliopeleka misaada zaidi ya dola bilioni 1.6, mbali na madege, kwa madege ambayo yalikuwa yakibeba vyakula na mablanketi na nguo na mfano vitu kama hivi, ndege ambazo zilikuwa zimeshikana, yani daraja la ndege, sio ndege, maana ni msururu wa ndege ambazo zilikuwa zinafuatana, zikienda kumimina misaada, zikirudi zikichukua misaada mingine. Lakini pia nchi kama Pakistan imejitolea kwa pesa nyingi sana kwa ajili ya kusaidia wahanga na waathirika wa matukio kama haya kwa zaidi ya dola milioni 120. Nchi ya Saudi Arabia, nchi ya Oman, nchi ya Kuwait, nchi ya Imarat, na nchi nyingine nyingi sana ambazo pengine nyingine hatuwezi tukazikumbuka. Lakini ni wazi kwamba Waislamu pamoja na serikali zao wamesimama imara kabisa kwa ajili ya kwenda kuwasaidia ndugu zao pale Uturuki. Lakini hata Uturuki kwenyewe pia raia wa Uturuki walisimama nao kidete kabisa kwa kauli mbiu ambayo inasema Uturuki ni moyo mmoja, na waliweza kuchanga pesa nyingi sana kwa pesa za Kituruki lira zaidi ya bilioni 120, na bado michango inaendelea kumiminika. Yaani ni pesa nyingi sana ambazo zimefika pale kwa ajili ya kusaidia wahanga na waathirika wa matukio kama haya. Lakini pia tuliona katika harakati kama hizi zilipokuwa zinaendelea, Rais wa Uturuki mwenyewe Recep Tayyip Erdogan akiwa katika maeneo ya mitetemeko ya ardhi anakwenda kuwafariji watu wake na kulia nao na kuwaliwaza na kuzungumza nao. Amekaa nao masaa mengi sana huku akiwapa matumaini na matarajio wale ambao wameumia, wameathirika kwa namna moja au nyingine, hata wale ambao hawakuumia kwenye miili yao lakini wamekosa nyumba zao, wote alikuwa anakwenda kuwafariji. Na miongoni mwa maneno aliyowaambia watu wake ni kwamba waliopoteza roho zao hatuwezi kuzirudisha, lakini wako kwenye mikono ambayo ni salama kabisa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huko wanakuwa ni mashahidi. Lakini wale walioathirika wote watasimamiwa kwenye matibabu yao, na wale walioathirika kwa kukosa ama kwa kuvunjikiwa au kuporomokewa nyumba zao, wote kila mmoja atapata nyumba nyingine iliyokuwa mzuri kuliko ile aliyokosa. Na aliwaahidi watu wake ambao wote kila mmoja atapata nyumba ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Lakini pia kuanzia sasa mpaka huo mwaka, wakati nyumba walizoahidiwa zitakapokuwa tayari, pia tumeona nchi nyingine mbalimbali zikiwemo nchi za Azerbaijan, Kazakhstan na nchi nyinginezo, nao pia wamekuja kuleta nyumba ambazo ni za muda au nyumba za mahema, nyumba za makontena au mfano vitu kama hivi, kwa ajili ya watu kuweza kuishi pale na familia zao katika nyumba ambazo ni za stara, nyumba ambazo ni zenye heshima, ili wapate kuistiri mpaka huu mwaka upate kuisha na waweze kukabidhiwa nyumba walizoahidiwa na rais wao wa pale Uturuki. Kwa hivyo ni ishara kwamba watu duniani kote wameshtuka na jambo kama hili, wamefadhaika na wamesimama imara. Mbali na dua zilizoombwa katika misikiti mbalimbali nchi nyingi sana, hata hapa Kenya katika msikiti wa Nairobi South Sea pale Waislamu walikutana na wakaomba ama kuombea dua, na misikiti mingine mingi sana Kenya na nchi nyingine mbalimbali waliombea dua maalum waathirika wa matukio au mitetemeko hii ya ardhi iliyotokea nchini Uturuki na nchini Syria. Katika hali kama hii pametokeza pia masala mengine au nadharia mbalimbali zinazozungumzwa huko nje kwenye mitandao na sehemu nyingine mbalimbali kwamba hii mitetemeko ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au ni kitu kilichotengenezwa na binadamu. Kuna wale wanaodhania au wanaokubali na kuamini kwamba hili tukio ni man made, yani ni tukio ambalo limetengenezwa na binadamu. Yani kuna taasisi ama kuna shirika la kutoka Marekani ambalo ndilo shirika linalokusudiwa ama linalotuhumiwa kwamba ndilo lililosimamia ama ndilo lililoratibu mitetemeko kama hii. Maarufu shirika kama hili linaitwa HAARP, yani HAARP. Yani ni shirika ama ni taasisi inayosimamia masala mazima ya tafiti za kijiolojia na za hali ya anga, ambapo inasemekana kwamba tafiti.